Ibada au sherehe za kitamaduni ambazo kwa kawaida hupokezwana kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Kwa mfano, upashaji wa tohara, ndoa, unyagoni, kuzaliwa kwa mtoto, kuwapa watoto majina na kadhalika. Sifa zake ni kwamba hufanywa na mtu maalum. Kwa mfano, katika kuombea mtu, ni mtu fulani hufanya. Huwa kuna kiapo na maombi, hufanywa wakati maalum, hufanywa mahali maalum, kuna matumizi ya maleba, hufuata utaratibu fulani. Pia kuna majukumu ya miviga, huweza kuburudisha, kuleta watu pamoja hivyo kuwatangamanisha. Huweza kuelimisha, kwa mfano umeenda unyagoni wanaweza kuimbiwa nyimbo ambazo zinawafunza kuhusu jinsi ya kuishi na baadhi ya tamaduni za jamii yenyewe. Huelezea jamii, hutoa maadili na kufikirisha. Baadhi ya maudhui katika miviga ni utamaduni, ujasiri na ushirikiano. Utanzu huu una hasara zake kama vile ukeketaji na kupashwa tohara huweza kuleta uhasama katika jamii. Pia huweza kuzorotesha maendeleo. Kwa mfano unapata kwamba mtu akishapashwa tohara anajiona kwamba ni mtu mkubwa, hivyo hata shuleni anakuwa hawezi hataki tena, hivyo kurudisha nyuma juhudi za serikali kutaka kuwa na maendeleo. Pia kutokana na mashindano yanayozuka katika vikundi vinavyoshiriki, kuna uwezekano wa kuwafanya watu wasio na uwezo wa kuwaandaa kujiingiza katika wizi, utapeli, ujambazi na kadhalika. Pia huweza kuchukulia kufa kwa watu. Pia kuna uoga, labda mtu anafanya maapizo, kufukuza mapepo na kadhalika.